Hawa watu wa Mwaya wanawaga kikanuni, wakishatoka hapa, mzee wa kanisa hawezi kuwa na mamlaka yoyote akija hapa. Yaani unaweza hata usimpe ahubiri, hawezi kufanya jambo lolote, na hata kama ataagizwa na mchungaji atakuja kuagizwa kwa mambo ya kuhubiri na kuhamasisha, lakini sio mambo ya kiutawala. Hawezi kusimamia baraza la kanisa, hana mamlaka. Sasa wewe mzee unahama, unapoondoka unawaachaje watoto? Hebu simama kwanza, tuachanage vizuri hapa. Unawaachaje hawa? Kuna nini unachowabariki watoto?
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kumshukuru Mungu
Msikilize vizuri, ndo anawaaga hapa.
ndio tunavyoagana hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ehe, karibu.
Sisi kama kanisa la Mwaya, kanisa ambalo limejazwa upendo kama ambavyo mchungaji ameeleza, tutawaaga kama ifuatavyo leo.
Subiri kwanza. Ninaona mzee wa kanisa wa hapa ameduaa. Karani anayetakiwa kuandika ameduaa, na huyu anasoma. Sijui karani wa hapa yuko wapi? Punga mkono, andika haya anayosema huyu. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tunawaaga kama ifuatavyo. Sisi kama kanisa tunawaachia viwanja viwili ambavyo vilinunuliwa chini ya kanisa la Mwaya. Kiwanja cha Euga ambacho ni chenye ukubwa wa eka 3, lakini pia pamoja na kiwanja hiki cha hapa mahali ambapo tupo leo chenye ukubwa wa mita 70 kwa 56. Hii jambo la kwanza.
Mnasemaje? Unajua unaweza ukatengwa alafu kanisa hili usio mmiliki, wakaambia tumetenga mkatafute kanisa, alafu wao wakaendelea hapa tena. Kwa hiyo wanawaachia mamlaka ya kanisa hili ni ya kwenu na vile kiwanja cha kwenye kundi lile la Euga.
Euga.
Mnasemaje?
Sambamba na hivyo, pamoja na upendo huu mkubwa namna hii, tunawaachia tena kuna fedha ambayo ipo katika budget kama shilingi 32,000 na zaidi. Hiyo pia tutawaachia watu wa Euga kuwapa.
Jamani, mnasemaje? Anawaachia dirham Ankara au inaitwa mapene aka shekeli, hela kwa ajili ya meza ya Bwana ya mwezi wa 6. Jamani, mnasemaje?
Sambamba na hiyo, tutawaachia vifaa vya meza, huduma ya meza ya Bwana, glasi 10, beseni 5, kitambaa kimoja kikubwa, pamoja na vitambaa vya mikono 10, shuka moja, ni hivyo.
Ila majamaa kweli wanaupenda shuka moja. Sasa ukibatiza mmoja, maana yake anaenda mpaka katoke, anakuja mwingine, maana yake mjitegemee, sio kila kitu mnunuliwe.
Tunawaanzishia maisha, tumewatengenezea njia kwamba mkitaka kwenda kununua mkanunue kama hilo utakalowapa wazazi.
Wewe ni mzazi mzuri. Amen. Ila nyie mmebaili, ila hongera. Bwana wabariki sana.
Amina.
Jamani, mnasemaje kwa mzee? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mnasemaje kwa kanisa la Mwaya? Basi tuimbe huo wimbo sasa. Tuna kawimbo kazuri kanasema hivi: nitaihubiri neno la Mungu mpaka nizeeke sana sana. Tutahubiri neno la Bwana mpaka tuzeeke sana sana.
Nitalitangaza neno la Yesu mpaka nizeeke sana sana. Kwa sauti jamani. Alafu tunasalimiana. Oh, nitalitangaza neno la Yesu mpaka nizeeke sana sana. Salimia kila mtu, nenda huko salimia kila mtu, ndio mnaagana hiyo. Oh, mpaka nizeeke. Oh, mpaka nizeeke. Oh, mpaka nizeeke sana sana. Oh, mpaka nizeeke. Oh, mpaka nizeeke. Mpaka nizeeke sana sana. Mpaka nizeeke. Oh, sitaacha kuhubiri neno mpaka nizeeke sana sana. Neno la Bwana mpaka nizeeke sana. Nitalihubiri neno la Yesu mpaka nizeeke sana sana. Oh, mpaka nizeeke sana. Oh, mpaka nizeeke. Wakati mnarudi sasa, mpaka nizeeke. Oh, mpaka nizeeke. Oh, mpaka nizeeke. Oh, mpaka nizeeke sana sana. Mpaka nizeeke. Oh, mpaka nizeeke. Rudini kwenye viti, mpaka nizeeke. Oh, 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 mpaka nizeeke sana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Joshua sura ya 14 mstari wa 12. Joshua sura ya 14 mstari wa 12. Joshua anasema hivi: basi sasa unipe mlima huu. Sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Bwana alipo watoa wana wa Israeli Misri kwa mkono wa Musa, wakapasua bahari ya Shamu, wakasafiri jangwani kwa miaka 40. Vijana kina Joshua na wenzake walikuwa ni wadogo, wakiangalia jinsi Musa alivyokuwa akiongoza taifa la Israeli lenye watu 600,000. Usiku ambapo Mungu alikuwa akiwaonyeshea baraka ya wingu zito kama kivuli, likiwaka moto, likitoa moto, likitoa mwali, likitoa mwangaza wingu. Lakini mchana Mungu Joshua aende katika nchi ya ahadi alipomtuma, maana alimwambia Mungu, huyu Musa unayemuona hawezi kuingia Kanaani. Sasa wewe Joshua, ingia Kanaani, nenda kapeleleze, uangalie ule mji ukoje, watu wa namna ile wakoje, nenda kafanya upelelezi. Joshua akaondoka, wakaenda watu kule Kanaani. Walipofika walikutana na watu majitu, majitu. Biblia inasema walikutana na majitu mazito sana, inaitwa Manefili. Manefili maana yake ni nusu binadamu nusu jini, watu wakubwa wazito, warefu warefu. Urefu wake ni futi 12, yaani maana yake urefu wa huu mti bado ni mdogo, futi 18, urefu refu kabisa. Haya majitu yanaitwa Manefili. Unene wake ni mita ipatayo mita 3. Maana yake kutoka hapa mpaka hapa ni nene, ni jitu, majiant. Ukijifananisha wewe kichwa chako lilikuwa ni jicho la mtu, yaani kama jicho, kama kichwa chako ni jicho la mtu, unyayo wake ni kama kiwiliwili chako hicho limekanyaga hapa. Manefili, majitu yanakitembea, yanatisha, ardhi inatikisika. Waliporudisha zile habari wakasema, ule mji tumeenda tumeonekana kama panzi, tumewaona majitu. Kama ndivyo ni bora turudi kule Misri, maana tulivyowaangalia wale watu sisi ni kama mapanzi, hatufai. Lakini Joshua na Caleb wakasema, ule mji umejaa maziwa na asali. Ule mji umejaa maziwa na nini? Ule mji ni mzuri ajabu. Kama Bwana aishivyo, wale manefili watatiwa mikononi mwetu. Hamjaelewa? Wakati wengine wanaleta habari mbaya, alikuwepo mtu anaitwa Joshua, anaitwa Caleb, wanaitwa vijana ambao wamejawa imani, wakasema ni kweli kuna majitu, ni kweli yanatisha, lakini ule mji ni mzuri, ule mji umejawa maziwa na asali. Ninataka nikuhakikishie, kama Bwana aliyetuvusha katika bahari ya Shamu, aliyetutembeza kwa miaka 40, wale watu watatiwa mikononi mwetu. Na kwa hakika tutarithi ule mji. Inawezekana miongoni mwenu hapa wengine walitamani kabisa waendelee kulishwa, kutunzwa na kanisa la wapi? Wanatamani kurudi Misri Mwaya. Maana walipofika pale Mwaya wanamuona mzee wa kanisa, wanasema sisi tunatamani kurudi Mwaya. Wengine wanatamani angalau kuendelea kulelewa na watu wa Mwaya. Wanatamani sauti ya mzee Kazeka hapa ili wao wanakuja kuhubiriwa. Wanatamani. Ukiuliza kwa nini msitengwe mwe kanisa, wala hatujakuwa, mbona sisi hatutaweza kujitegemea hivi? Tutaweza kufanya effort kweli sisi? Hebu jiangalie, mbona tunaonekana kama hatu hivi? Ni nani anayejua hapa misingi ya kanisa? Ni nani anayeweza kuhubiri hapa? Ni nani anayeweza kutangaza habari njema? Mbona hata mwinjilisti atahamishwa sio muda mrefu? Nani atakayetulea? Hatujakuwa. Shindwa katika jina la Yesu. Lakini wapo watu wanasema tutakwenda, tutahubiri. Haleluya. Nitahubiri nini mimi sijui, lakini nitahubiri. Nitasema nini sijui, lakini nitahubiri. Joshua akasema ninataka mlima huu. Akamwambia ninataka mlima huu. Hebu huyu Milima hii, vijiji vinavyowazunguka, Mungu ameviweka mikononi mwenu. Kuna nyakati unaweza ukijiangalia, ukweli ukijiangalia hujui kusoma na kuandika. Yawezekana hata we mwenyewe hujui umeingia ingiaje kanisani. Yaani hata imani yako ukiangalia unaona kama sio. Una mashaka na imani yako. Mimi mwaka 92 nilipopata imani hii. Imani hii nilipata mwaka 92, 1992. Na nilipataje? Kuna Mwadventista Msabato alikuwa anatengeneza vigae. Alikuja kupanga nyumbani kwetu kijijini. Kuja akapanga kwenye nyumba yetu ya nyasi. Basi siku ya Sabato nikaenda kuazima nyundo. Hello?
Yes.
Nikaenda kuazima nyundo. Nilipoenda kuazima nyundo kwa yule bwana, akaniambia leo ni siku ya Sabato, kwa hiyo nyundo yangu haitatoka.
Amina.
Usiseme amina, hujaelewa. Yaani kuna jambo la haraka litengenezwe nyumbani, alafu mtu umempangisha tena halipi, anaishi tu nyumba ya kwenu, alafu naomba kifaa, alafu anakuambia nini? Leo Sabato. Kwani kifaa nacho kinatunza Sabato? Nilighadhibika mno na nikamwambia, by the way, mimi ni radical. Mimi ni radical. Radical ni mtu ambaye nikisema tunajenga huwa siangalii mfukoni una nini, ninajua tunajenga, ni lazima tunajenga. Ndivyo sirika nilionayo. Nikisema nina mwaka huu nimepanga kwa mamlaka ya jina la Bwana ninanunua gari, kwa namna yoyote nitanunua. Kwa hiyo nilighadhibika, nikamwambia wewe usiponifafanulia hiyo Sabato unahama. Sasa mimi sina uwezo, hata nyumba sio ya kwangu. Nikaenda kumwambia mama, nikamwambia mzee, yule mtu atoke, atoke, toke hapo. Na usipomtoa mimi ninampiga panga. Wahi mpiga mtu kofi akazimia. Huwa sipigagi watu. Yaani kigadhibika, nikiona nataka wewe nimeghadhibika, ninajiondoa nitembee tembee. Sasa niwahi piga mtu alafu nikapigwa fimbo 40. Alipozinduka ile kofi ya hapa na vidole vikabakia. Fimbo 40. Kwa hiyo nikasema hii hamna. Kwa hiyo mtu akinighadhibisha ninatoka. Niliporudi yule bwana akaniambia njoo jioni nitakufafanulia. Akanifafanulia, na alikuwa hajui Biblia vizuri, lakini ninachojua alinipa neno moja tu katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16. Ndipo Bwana akaenda, ndipo Yesu akaenda Nazareti, mahali alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Amina.
Ikanichanganya kwa sababu mimi ninataka kwenda mbinguni. Nyundo ikanifanya nimjue Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Mungu anaweza akakupa neno moja, andiko moja ulilolifahamu, ilo andiko ukampelekea mtu naye akapata wokovu.
Amina.
Si lazima ujue unabii mwingi, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, ukajua majuma 42, ukajua siku 1260, ukajua siku 2300, ukakokotoa unabii wa majuma 70. Itakuchanganya, maana hata hesabu hujajua. Wewe jua ya kwamba imesalia raha.
Amestarehe katika kazi zake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Mungu anataka milima hii iwe mikononi mwetu.
Amina.
Watu wa Mungu hawa wapate ujumbe wa malaika watatu. Tuwapelekee Injili, tuambie Yesu anarudi. Na kwa kweli Yesu anarudi.
Amina.
Yesu anarudi.
Amina.
Nimeangalia jinsi ambavyo kufunga kwa historia kumekaribia sana. Dunia inaenda spidi. Maovu yametamalaki. Dhambi imekuwa ni sehemu ya unani, ni sehemu ya kujivunia kwa watu. Yesu anarudi haraka. Sasa kwa sababu anarudi, Mungu anataka tuiteke milima hii iwe chini ya himaya yetu. Tutaitekaje himaya hii? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 40. Mstari wa 40. Matendo ya Mitume, fungua pamoja nami Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 42. Biblia inasema hivi, kama umepata sema amina. Kama hujapata sema haleluya. Anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Wote walioamini walikuwa pamoja, walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo matatu Ebuyu niyazingatie. Mkitaka kanisa hili kuwe, la kwanza muwe na upendo. Akiugua mmoja muugue wote. Inamaanisha nini akiugua mmoja muugue wote? Nendeni muhudumie. Nendeni mtie moyo. Nendeni muombee. Kama anaweza kumpeleka hospitalini, mhudumieni. Nilipokuwa Zanzibar mwaka 2005, 2015, kuna shehe mmoja alikuwa kila tunapohubiri, nyumba yake ilikuwa kama hapo. Kila anapohubiri anaweka kaswida na mahubiri ya kudhihaki Ukristo. Sisi tukaendelea kuomba, lakini alikuwa anatuma vijana wadogo kama hawa wanarusha mawe kwenye bati. Ibada inaendelea. Huwezi kwenda kwa shehe, kwa serikali ya mitaa kwa sababu ni wao wenyewe. Huwezi kwenda polisi kwa sababu ni wao wenyewe. Huwezi kwenda sehemu yoyote ukawashtaki. Kwa hiyo sisi tuliendelea kumuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati tunamuomba, siku moja akaugua. Tukapata taarifa, tukaenda hospitalini. Nilienda mimi na wazee wa kanisa, nikaenda na mashemasi, tukambebea chakula, tukamwombea, tukamtia moyo. Ilikuwa bili, anadaiwa bili shilingi 62,000. Kanisa likachanga, tukamkomboa hiyo bili, lakini tukampa shilingi 200,000.
Amina.
Tukawekea zamu. Ana watoto walikuwa wanafuta madawa ya kulevya. Tukawekeana zamu, kila siku mtu mmoja aende kulala hapo. Analala na mgonjwa, anamsaidia, hamwambii habari ya Yesu. Upendo. Halo?
Yeah.
Upendo. Tukamhudumia, tukamhudumia. Tulipomaliza, alipofika pale tukasema tunaomba kanisa tuje tukuone. Aliporudishwa hapo akasema njoni. Tukasema tunaomba tuombe. Ombeni. Tukaomba, tunaomba tuimbe. Imbeni.
Ofisini, ofisi ya mchungaji. Yule shekhe akaja akasema, hata kama watanichinja nife, naomba nibatize leo.
Amina.
Nipo tayari kufanya nini?
Kubatizwa.
Hivi ngoja nikuulize, utaita baraza la kanisa? Eh? Nauliza, utauliza baraza la kanisa? Niliita message kwenye WhatsApp, nikatuma ujumbe, mtu wa Mungu amejitoa kubatizwa, niko naye hapa. Ndani ya dakika 10 mashemasi wamekuja, washirika wameitana hao, tukaongoza kubatiza.
Amina.
Tulipobatizwa tukamtia moyo, tia moyo sana, na mke wake akabatizwa. Mashehe waliposikia wakaja akanyang'anya watoto wake, wakamfukuza, tukampeleka sehemu fulani, akakuwa kiroho, akawa mzee wa kanisa.
Amina. Amina. Amina.
Euga, Ebuyu, fanyeni kazi ya Bwana.
Amina.
Mmetengwa sio kwa ajili ya kuwatawanya watu, mmetengwa ili kupeleka ujumbe wa malaika watatu.
Amina.
Ujumbe wa kwanza ni upendo.
Amina.
Penda nini? Shetani anaweza akawaletea vitu vya ajabu ajabu. Hivi huyu amekulaje? Huyu amevaaje? Mbona amevaa kanguo kazuri? Mbona anatembea? Mbona kiatu amevaa yebo yebo? Kiatu kile kile kimegeuka pembeni. Unajua kuna watu hapa hata wangelima namna gani, kuna wanaume hawataki kuwavalisha wake zao. Sasa yule mama kiatu amevaa kile cha chacha ile, sasa hivi inaitwa nini? Simple eh? Na mpaka imeenda pembeni, na mtembeo wako umekuwa hivi, unadhani kama ni madoido, kumbe kiatu kimeenda pembeni. Sasa huyu mama kila siku anasema, usiseme, mtie moyo.
Amina.
Jambo la pili, inueni karama ndani ya kanisa. Mimi sijui kuimba nyimbo. Mimi sijui kuimba kama Ivan. Ivan ni mwalimu mzuri, mimi sijui kuimba. Na ukitaka kuimba eti mara mazoezi unasema ya nini hayo? Yaani kwanza mimi unanitaabisha mara ninyanyue mdomo. Naona kama unaniziaki. Na kuna namna ya kuvuta pumzi, si ndio? Anasema sasa moyo bila. Sasa kuna watu wana karama. Mimi niliwahi enda kuimba, nilipojaribu tu kuimba, jamaa mmoja akasema nyang'anya hiyo mic. Wakanyang'anya, nikajua labda akasema, alafu najisogeza hivi kwenye mic, akasema wewe huyu anaharibu sauti. Nikaacha moja kwa moja, sitaki kuimba. Ya nini? Sasa kuna watu wana karama kuimba, watieni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mzee, unajua kuimba wewe au mwenzangu na mimi? Wale walete. Hey, kila mtu ana karama yake. Chocheeni karama. Waimbaji waimbe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribia kwenye makambi. Tunataka kwaya hii iimbe zaidi ya leo. Mlikuwa mnaimba kikundi kikundi, sasa mimbe kama kwaya ya kanisa. Na nyinyi mmeadvance mpaka mnarusha kwenye nani? Sasa ole wenu, afu wewe mtaalamu wa hii inaitwa nini? Sauti ya nini? Wanahudhuria watu, wanaangalia watu wengi. Sasa msije mkavaa shati refu kama mnazima moto kwenye makambi. Tokelezea kwa vizuri. Pigilia suti. Na nyinyi mmebabiti unataka kuolewa, afu mmevaa ligauni lirefu kabisa lile ajabu ajabu. Vaa vizuri. Umelima ufuta, vuna, uza, alafu unanunua skokiko. Jamani semeni amina. Sasa wewe unatembea una matongotongo, nani atakupenda? Unaanza kujizia sasa hivi. Huyu binti hajaolewa amekaa kama bibi, simuoi. Jipende, haleluya. Ukipiga skonkinko huyu anakuchukua anasema dada wa kanisa, unasemaje katika kambi la leo? Ni by the way, hata kama hujui by the way, katika kambi la leo tumebarikiwa. Binti umeolewa? Mchumba wangu Bwana ataniletea. Wanaosikiliza wanapigia simu mchungaji, Wanakuja wapya wapya kanisani, kumbe wanataka jiko, wameona. Sasa wewe vipi ukiangalia sura kama unakamua jipu, nani atakuoa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwaya ya Ebuyu, tungeni nyimbo, vaeni sare, mtengeneze sare vizuri kwa ajili ya makambi. Bwana Yesu asifiwe. Tena kama haitoshi, Ebuyu mnaweza mkanunua hata mbuzi 6 hata 7. Sisi pale Mahenge, niwaambie siri, Mahenge tumeshatenga goli la makambi la mwaka huu milioni 12. Lakini milioni 12 tumewaambia kila kanisa litajipikia chakula. Nimeona kanisa moja tumelitenga linaitwa Mwanzo Mgumu kwa Wasukuma. Wamepiga bajeti yao kwa siku 6 watakula ng'ombe 3. Na mnajua Wasukuma wanavyokula. Hawana aibu katika kula. Lakini wamekubaliana kwamba tunahitaji kwaya yetu ishone sare 4.
Amen.
Sare ngapi? 4. Sare 4 kwa ajili ya kambi. Maana wanakwaya tumeita kwaya kutoka Zanzibar itarusha mahubiri hewani. Na kwa hiyo hawataki kutuaibisha. Na nimewaambia kwenye kambi langu sitaki mtu ambaye yebo. Bwana Yesu asifiwe. Watu watokelezee na foengo mpaka Dar es Salaam na huko duniani waseme kuna nini huko, waseme ni mtaa wa Mahenge. Haleluya. Kwa hiyo Ebuyu tumelitenga hili kanisa, msikae kizembe kizembe, tunataka mtokelezee mpaka mwaya washangae. Amen. Umoja. Kwa hiyo mtengenezeni sana, mtafuteni fundi awashonee nguo vizuri. Wanaume mkiweza, nenda mkatafute suti kwa ajili ya makambi.
Amina.
Mnavaa vizuri kuliko mhubiri, mpaka mhubiri anasema hii mmealika wapi? Anasema inatoka hebu ndio wapi? Naambia mzee tulia, ukitaka kwenda tutakutembelea, tembelea. Utakuja. Na mkikaa vizuri, mkiongezea eneo hili ni hela tu. Makambi 2026 mda tunakuja huku.
Amina.
Tunawatoa mjini mnakuja huku.
Amina.
Lakini mwenye kisu kikali atakula nini? Hiyo sasa itifaki itakaa. Naona mzee huyu ameniangalia. Jambo la tatu, nimesema mambo matatu tu. Kanisa linatakiwa liwe, nimesema upendo, umoja na mshikamano. Hili kanisa linapaswa lijengwe.
Amina.
Hili kanisa linatakiwa liwe la watoto.
Amina.
Mnanielewa vizuri?
Amina.
Kila familia ifyatue tofali, ichome tofali, mjenge kwa upendo, mjenge kanisa kubwa. Unanisikia vizuri?
Amina.
Lakini pia ili kanisa liweze kuwa na mwangwi mkubwa, matoleo yaonekane.
Amina.
Mbona hapo msemi sana? Matoleo yaonekane, zaka na sadaka.
Amina.
Unakuja kanisani na 200, hapo na hesabu na 200. Unamtolea Mungu 200, utabarikiwa ki 200 200. Toa. Uaminifu. Na tunapokuwa waaminifu, Bwana anatubariki sana. Kwa hiyo ninawatia moyo kanisa hili, matoleo liongezeke.
Amina.
Matoleo yafanye nini?
Yaongezeke.
Yaongezeke.
Amina.
Na mkiwa na baraza la kanisa linalojadili maendeleo, milima hii itashushwa.
Amina.
Pale msipoweza, Bwana atainua mawe yatahubiri kwa niaba yenu. Ngoja niwaambie, niwape kisa hiki napofunga ubiri leo. Zambia. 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 Nchi ya Zambia. Kuna kanisa walitaka kwenda kuhubiri Injili. Walienda kuhubiri Injili kwenye eneo fulani kama center hiyo, walihubiri.
Walipomaliza kuhubiri, wakaenda kwa chifu wa eneo hilo, wakasema tunaomba mtusaidie eneo la kujenga kanisa. Yule chifu akasema, nyinyi tutawapa eneo. Wakaenda kama pale, naona pale mjini pale hapo center hiyo, wakatoka kaenda kuwakabidhi kama kwenye mlima ule kule. Sifa ya mlima ule ni majoka makubwa yale yanayoruka, yanayowika. Mliwahi nyoka inayowika eh? Yako huko yenye sumu kali. Alafu kuna chatu. Mlima wanasema huo mlima wote tunawapa. Tunawapa huo mlima. Walitoka wakimlani yule chifu. Kusema huyo chifu hafai. Hatupendi, kwanza mchawi. Unajua nao maneno yanatoka mengi baada ya kukosa kitu. Hata sifa wewe ukimkosa, mtu amekuja kukuomba kitu na anaamini angepata, usipompa utasikia maneno yake. Siku hizi anajifanya, anajidai. Tangia alivyooa tu shida. Yaani maneno mabaya, lakini ukimpa utasikia maneno mazuri. Mtu wa Mungu sana yule, mkarimu. Sio kwamba wewe ni mkarimu ila kwa sababu umefanya nini? Umetoa. Kwa hiyo wakamwambia maneno mengi yule bwana. Wakachanga kanisa pembeni huko, wakanunua kasenta hapo. Kwa hiyo ule mlima wakaacha. Chifu akauliza vipi pale? Akasema wewe bwana wewe. Nani kwanza aenda? Wewe unataka tufe wote. Wewe unalaana. Basi wakaacha, wakajenga kanisa. Ikaja kanisa la Roman Catholic. Wakapewa ule mlima kwa niaba. Walipoenda kupewa ule mlima, kumbe ule mlima una dhahabu tupu. Dhahabu tupu, yani ni madhahabu. Yaani wangeenda kweli una nyoka, nyoka zipo, lakini uki fukua tu kidogo, dhahabu, dhahabu, dhahabu. Roman wakasemaje? Wakatoa kidogo, wakarudi, wakasema sasa sikiliza chifu, ule mlima tunaona haututoshi, tuongezee. Wakasema nendeni na wa pili. Wakachukua eneo kubwa ambalo lingekuwa la Wasabato. Leo eneo lote likaja likagundulika, wakaweka, wakachimba fedha. Halo?
Yes.
Wakiwaambia jamani, hata kijiji mkienda kuomba, tunataka mlima ule, tupeni mlima huo. Wakiwapa huko mlimani, upokeeni. Huwezi kujua kwa nini Mungu amekupeleka mlimani. Kwanza eneo hili lina madini sana kama hamjui.
Amina.
Usiseme huko mbali. Mnanisikia?
Amina.
Joshua anasema ninataka mlima huu. Ni mgumu lakini nataka mlima huu. Ni mrefu lakini nataka mlima huu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Amina.
Na kwa sababu ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, Bwana ataushusha huo mlima.
Amina.
Wangapi anasema Baba tusaidie ili tutende kazi yako ngali ni mchana, usiku unapokaribia tumletee Yesu mavuno. Kama ndio ombi lako pamoja nami, simama pamoja nami. Nataka imani, imani imara ambayo haitetemi kitu chote wakati wa shida, wakati wa shida. Kuna mtu anasema usifunge mahubiri bila ya mimi kuyasalimisha maisha yangu kwa Yesu. Kwa ujumbe huu nipo tayari kuyasalimisha maisha yangu kwa Yesu. Nipo tayari kubatizwa. Nipo tayari kujitoa.
Kama ndilo ombi lako, sogea mahali hapa. Sogea hapa. Unasema mimi niko tayari kubatizwa. Sogea. Sogea, usisite. Usisite. Maana huwezi kujua maisha yako yatakuwa ni ya kitambo kiasi gani. Usisite. Sogea. Kama uko mahali hapa hujabatizwa, lakini unasema nisaidie, ninatamani kubatizwa ili nitengeneze mambo yangu na Kristo, ninahitaji nianze mwanzo mpya. Utasitasita katika njia mbili mpaka lini? Kama ndio ombi lako, sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Wewe unatamani kubatizwa, sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele, utapewa mikono. Usiogope, usiogope, sogea mbele. Mwaka 2003. Mwaka 2003 nilikuwa ninahubiri pale Mikumi, Injili kwa Waislamu Mikumi. Wakati nahubiri pale Mikumi, nikatoa wito kwa kijana mmoja. Alifika akawa amesimama kama pale kwenye barabara. Nikamwambia, rafiki, njoo tuombe, yatoe maisha yako kwa Yesu. Yule kijana akawa na kama nadharau hivi. Moyo wangu kasema njoo tuombe. Nikawa nasisitiza mpaka mchungaji akaniambia, mwinjilisti, omba tuacha. Nikamwambia hapana, ninahitaji yule mtu ajitoe. Njoo rafiki tuombe, twende tuombe. Akasema, akatoa sauti kabisa, achana na mimi. Basi nikaomba. Katikati ya ombi yule kijana akawa anavuka barabara ya lami. Nikasikia honi nyingi, hata ombi nililikatisha, macho nikayafungua, nikasikia kijana alifariki pale pale. Alikanyagwa, kichwa kikapasuka, baiskeli ikaharibika, alifariki pale pale. Maisha yetu ni mafupi sana. Yawezekana wito huu wa leo ni wa mwisho kwako. Yawezekana ni wa mwisho. Mungu anajua dhambi unayopitia. Anajua ya kwamba unaogelea katika dhambi. Anajua matendo uliyo nayo. Anajua ya kwamba hauko salama. Anajua shetani anakuwinda usiku na mchana. Na Mungu amekupa fursa ya leo kuja. Hujaja hapa kwa mkosi, ni mpango wa Mungu. Anataka kuyasalimisha maisha yako kwa Yesu. Amekuita hapa sio kwa ajali. Mbona ungelikuwa kwenye ishu zako, ungekuwa kwenye kazi zako. Mbona ungelikuwa sehemu fulani na yeye unaingiza fedha. Kwa nini amekuruhusu uje leo hapa? Anataka ung'oe mlima unaokusumbua. Mbona kila siku wewe unanigwa usiku? Kila siku unaona, yani kila siku wewe ni mtu wa kulogwa tu, wa kulogwa. Huko hapa kila siku ukiamka unasikia mwili mtamu mtamu, sio mtamu. Wengine wamekufanya kuwa ni sinia. Wanakalia hapo kwenye mgongo wako. Unalima kama msukule wewe, unalimishwa. Toka katika vifungo hivyo katika jina la Yesu.
Amina.
Uko hapa ikifika miezi fulani unakonda kama mzuka. Watu wengine wanasema una ukimwi, kumbe hamna, kuna majamaa yananyonya damu yako. Kila saa wewe unaosema ni mwezi huu anaumwaga bwana. Mbona ni kawaida naumwa? Huumwi. Kuna watu wanajaza viriba vya damu. Wengine wanachukua nyota yako. Njoo kwa Yesu uvunje hiyo daraja ya uovu. Njoo kwa Yesu. Tutakuwa na ubatizo leo. Njoo kwa Yesu. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia atonya tuijue, yumo chuoni na mwenyewe hapa asijoni. Kwa furaha tutaiona mioyo ikitakata sana, o kwa Rafiki, njoo kwa Yesu, usisite, usisite. Nina dakika chache ya kwenda kuomba. Njoo kwa Yesu, usiogope. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, imo chuo
Zitwitapo, ewe kijana njoo.
Kwa furaha na furaha nitaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana
na milele kukaa.
Tuinamishe nyuso tuombe. Tuinamishe nyuso tuombe. Ukiwa umefumba macho na ukasikia unatamani kutoa wito, kujitoa kwa Yesu, utanyosha mkono. Usiogope, utanyosha mkono. Kila jicho likiwa limefumbwa, utanyosha mkono. Na ukiwa na ushujaa sana, utasonga mbele. Tuombe. Baba na Mungu wetu, asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya kanisa hili lililozaliwa leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja mahali hapa, wageni pamoja na wenyeji. Asante Mungu wa mbinguni kwa neno hili ambalo limetutia moyo. Umenena nasi katika mchana wa leo, nasi tumesikia. Baba na Mungu wetu, saa imefika, katika saa hii ya kukata shauri imefika, ambapo kila kichwa kimeinamishwa chini kwa tafakari kubwa, ambapo kila kichwa kinakutafakari wewe. Tumeinamisha nyuso zetu tukikuomba baraka, tukikuomba neema, tukikuomba rehema. Tumekuja kama tulivyo, tumejawa wingi wa dhambi na uovu, tumejawa wingi wa dhambi na matendo yasiyofaa, tumekunajisi, tumechafuka. Tunakuja kwako wewe uliye mtakatifu, uliye msafi, utuoshe kwa damu yako. Tazama mama huyu ambaye ana sita sita kujitoa, binti huyu anaye sita sita kujitoa. Unajua mapito anayopitia, unajua magumu anayopitia, unajua madhira anayopitia, unajua maumivu anayopitia. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu akakae katikati yake, ukamsaidie maisha yake yatoe kwako, wewe ukawe ni Mungu wake na yeye akawe mtoto wako. Tazama, anaumwa kichwa, akijua ni kichwa, kumbe kuna majini katika kichwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe ukiingia ndani, safisha kabisa, safisha ukale wake, safisha uovu wake, mtengeneze upya, ukafanye makao ndani yake, maana wewe kwako kuna nguvu na kwako kuna rehema na fadhili. Mbariki Mungu wa mbinguni, mpe nguvu akasimame na wewe. Ana matatizo ya moyo, ana matatizo ya figo, ana magonjwa katika mwili wake. Wewe uliye mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukamwatamie mchana wa leo, na sindano za kiroho zikamguse, kalete uponyaji, kalete uzima katika jina la Yesu. Kila jicho likiwa limefungwa, ikiwa miongoni mwetu tunatamani kujitoa, nyosha mkono ninapomaliza ombi. Nyosha mkono. Nasema mimi nipo tayari kwa ajili ya ubatizo. Nyosha mkono hapo ulipo, nyosha mkono ili nikuombee. Kila kichwa kikiwa kimefumbwa, unasema niko tayari kwa ajili ya kubatizwa. Nyosha mkono tu, nyosha mkono. Baba, tazama mikono ya watu wako. Ninakusihi mikono hii kagonge muhuri ndani yao, wasitoke bila kubatizwa, wafanye kuwa watakatifu. Na hawa waliojitoa Wabatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu, lete furaha, lete amani, neema yako ikasimame nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana awabariki sana.